Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League mara baada ya mechi za mzunguko wa nne kuanza kuchezwa katika viunga mbalimbali, ambapo tunaona ligi kwa sasa imekuwa na ushindani mkubwa, vilabu vinapeana ushindani. Kabla ya kuendelea mbali, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia msimu, je, ni klabu gani ambayo unaipa nafasi ya kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2026 2027, kisha like video yetu. Sasa pasipo kupoteza wakati, klabu ambayo inaburuza mkia, yani nafasi ya 16 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza michezo minne na alama moja. Katika nafasi ya 15 wapo JKT Tanzania ambao wao wamecheza mechi tatu na alama moja. Nafasi ya 14 wenye hatihati ya kuenda kucheza ile playoff au kushuka daraja wapo Coastal Union, ambapo Coastal wamecheza michezo minne na alama moja. Nafasi ya 13 wapo Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma. Dodoma wamecheza michezo mitatu na alama moja. Nafasi ya 12 wapo Pamba Jiji kutokea Mwanza. Pamba wamecheza michezo mitatu na alama moja. Nafasi ya 11 wapo TRA United kutokea mkoani Arusha, ambapo wakusanya mapato wamecheza michezo mitatu na alama mbili. Nafasi ya 10 wapo Fountain Gate kutokea pale jijini Arusha. Fountain Gate wamecheza michezo mitatu na alama tatu. Nafasi ya 9 ni Singida Black Stars kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza michezo mitatu na alama 4. Nafasi ya 8 wapo Namungo Football Club kutokea Ruangwa Lindi. Namungo wamecheza michezo mitatu na alama 6. Nafasi ya 7 wapo Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma. Wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa wamecheza michezo minne na alama 6. Nafasi ya 6 wapo Mbeya City kutokea mkoani Mbeya. Mbeya City wamecheza michezo mitatu na alama 6. Nafasi ya 5 wapo Geita Gold kutokea mkoani Geita. Geita wamecheza michezo mitatu na alama 6. Timu ambazo zipo kwenye Big Four, basi nafasi ya 4 wapo Azam Football Club, ambapo Azam wamecheza michezo mitatu wakishinda michezo miwili, sare mchezo mmoja pasipo kupoteza mchezo wote, ambapo Azam wamefunga mabao matano na kuruhusu mabao matatu wakiwa na faida ya mabao mawili na alama zao 7. Nafasi ya 3 wapo Polisi Tanzania Football Club kutokea mkoani Kilimanjaro. Polisi wamecheza michezo mitatu wakishinda michezo miwili, sare mchezo mmoja, wakifunga mabao manne na kuruhusu bao moja pekee wakiwa na alama 7. Katika nafasi ya pili wapo Young Africans ama bingwa mtetezi, ambapo Yanga amecheza mechi tatu akishinda michezo mitatu pasipo kupoteza mchezo wote ule, wakiwa wamefunga mabao 11 na kuruhusu mabao mawili wakiwa na faida ya mabao 9 na alama zao 9 katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni Simba Sports Club, ambapo Simba wamecheza michezo minne, katika michezo minne wameshinda minne. Simba wamefunga mabao 7 na kuruhusu mabao mawili wakiwa wana pointi 12 katika kilele kile cha msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa timu ambayo imefungwa magoli mengi ni Kagera Sugar akifungwa mabao 11, na timu ambayo imefunga mabao mengi ni klabu ya soka Yanga, wao wakifunga mabao 11, na timu ambayo mpaka sasa imeruhusu yani mabao machache, kuto kuruhusu mabao mengi ni klabu ya soka ya Polisi Tanzania ambao wao wameruhusu bao moja pekee. Kwa hiyo tunaona huo ndio msimamo kwa msimu wa mwaka 2026 2027 jinsi ambavyo unaakisi. Sasa una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia mara baada ya kuona msimamo, je, ni klabu gani ambayo unaipa nafasi kubwa ya kuweza kwenda kutoa ubingwa msimu huu? Twende kwenye comment, kadondoshe maoni, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.